Hello guys, karibuni tupike uji mtamu sana. Ni vizuri ukitaka kupika uji wako uchekeche unga wako. Hata kama umenunua sealed, huwezi jua umekaa kwa muda gani, ni vizuri uchekeche, labda huo umetengeneza mwenyewe. Hata kama uko sealed, chekeche. Kama unavyoona hapo kuna matakataka mengi na wadudu kabisa wanatembea hapo. Kwa labda huo umetengeneza mwenyewe nyumbani, lakini kama umenunua, hata kama uko sealed, ni vizuri ukachekecha. Kisha nitaweka mahitaji yangu kwenye sufuria na unga nimetumia kikombe hichi. Nimepima kimoja, kwa hiyo utaongeza kutokana na kiasi cha unga unachotaka. Baada ya hapo nitaweka maziwa ya unga vikombe, I mean vijiko vile vya kula vikubwa vitatu. Kisha nitaweka iliki pamoja na limao, ni option. Kama unga wako una iliki haina haja ya kuweka, na kama una iliki ya unga itakuwa vizuri zaidi. Mimi sikuwa nayo nikatumia hiyo nzima. Na limao pia unaweza ukaweka au usiweke. Mimi napenda limao. Na baada hapo, hayo ni maji ambayo nitatumia. Na kwenye maji nimepima vikombe hivi, unaweza kuweka kuanzia vitatu mpaka vinne kutegemea na uzito wa uji unaotaka. Kwa hiyo kikombe hicho utapimia unga kimoja, maji unaweza ukaweka vitatu mpaka vinne au maziwa ukipenda. Na kwenye iliki utaweka ya unga kama unayo, lakini kama unga wako una iliki haina haja ya kuweka. Mimi sikuwa na iliki ya unga, kwa nikatumia tu iliki nzima, haina shida. Kwa hiyo nitaweka maziwa ya unga, nitaweka na iliki zangu za punje. Nimesema kama una ya unga ni vizuri zaidi. Na kisha utaweka ni Prestige au margarine, unaweka kiasi unachotaka wewe. Mimi nimeweka kama nusu kijiko cha chakula. Na nitakamulia limao moja kwa moja. Limao kama unapenda ile ladha ya limao. Kama upendi haina haja ya kuweka. Na unaweza ukakamulia huku mwanzoni au ukakamulia mwishoni kabisa wakati uji wako umeshaiva vile unataka kunywa. Na baadaye nitafuata maji. Na sukari utaweka kiasi unachotaka wewe, ladha unayotaka. Mimi sikuwa na sukari, nimetumia asali, japo asali haikolei kwenye uji. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia sukari. Kwa hiyo utakoroga hakikisha unga wako wote umekorogeka vizuri. Hii siagi haina shida, utakapokuwa unapika yenyewe itayeyuka, lakini mwanzoni sasa hivi haiwezi kuyeyuka. Na hizi ni hiriki ambazo baadaye uji ukiiva na ni rahisi sana kuzitoa. Ndio maana nikasuggest kama una hiriki ya unga ni vizuri zaidi, lakini kama unga wako ulishawekwa hiriki, unga wa lishe, basi haina haja ya kuweka iliki. Na tutaendelea kwa kwenda kupika motoni. Moto unatakiwa uwe mdogo mdogo ili uji wako usishike chini wala kuungua. Kwa hiyo uji wako utakapokuwa umechemka, kama unavyoonekana hapo, utakuwa upo tayari. Unakuwa ni mtamu sana na una harufu nzuri sana. Na kwenye maji unaweza ukaamua kuweka maziwa au ukachanganya maji na maziwa, na mimi nilipenda iwe na uzito kama huo unaoonekana hapo. Na unga unatumia unga wowote wa lishe ambao uko mazingira ambayo wewe upo. Bila shaka umejifunza na utajaribu kuandaa uji kama huu nyumbani. Unaweza kuwapikia watoto, unaweza kuwapikia wagonjwa, unaweza ukatumia mwenyewe, na unaweza pia ukaongeza yai moja au mawili ili kujaza virutubisho. Unakuwa mtamu sana na una harufu nzuri na unavutia kwa kweli kama unavyoonekana hapo. Bila shaka utajaribu and utaenjoy.